Hii ndio namna rahisi ambayo unaweza ukaitumia katika selection ya color. Kwanza chagua main color, sawa, au rangi ambayo unataka ionekane sana kwenye au ionekane katika eneo kubwa kwenye design yako. Baada ya hapo unachagua supportive color, sawa, au secondary color, rangi ambayo unataka itokee katika zile tunasema necessary element, yani sehemu zile muhimu muhimu. Alafu ya mwisho unachagua accent color. Hizi ni rangi ambazo mara nyingi zinakuwa mbili, kuna ile black au white. Mfano design yako unataka iwe na rangi ya blue, sawa, yani eneo kubwa liwe lina rangi ya blue, kwa hiyo main color itakuwa rangi ya blue, lakini unataka supportive color, rangi ambayo itakuwa inaapia katika au inaonekana katika zile sehemu za muhimu, kwa hiyo unachagua rangi ya orange. Alafu kwenye hii accent color ndo unachagua rangi nyeupe ambayo wenyewe utakuwa unaitumia katika zile sehemu za msingi msingi. Jaribu hii sheria alafu utaona design zako zinabadilika. Kama umelike hii video usisahau kushare na wenzako. Peace.